Haikuangi uongo kabisa, haikuangi uongo, haikuangi uongo. Haya maneno tunaongea kwa social media haikuangi ya uongo kabisa, ya uongo kabisa. Mjamaa mwingine, imagine mjamaa mwingine ameanza kujifananisha, eh? Ameanza kujifananisha na nini na Raila Amolo Odinga, eh? Ati apeane pipi achangiwe, eh? Ati aanze kufanya kampeni, eh? Ndio maana nilisema hapo awali nikawaambia Wakenya ya kwamba you must be careful na watu wa upinzani, hawana pesa, hawana chochote kwa mfuko. Hmm. Chama mwingine kutoka Western, chama mwingine kutoka Western anaitwa Sifuna ameanza kusema ati achangiwe pesa aanze kufanya kampeni. Hawa ndio Wakenya. Huyu ndio mjamaa wa Kenya wanategemea. Huyu mjamaa ndio Wakenya wanategemea, na tunaelezea Wakenya wetu, Wakenya wetu, mahali mnaenda, mnaenda mahali pabaya. Hawa jamaa hata pesa ya kampeni hawana. Eh? Hawa jamaa hata kampeni yao, angalia Stephen Kalonzo Musyoka anatembea within Ukambani peke yake. Angalia mjamaa mwingine anaitwa Eugene Wamalwa, hajawahi toka Western peke yake. Mjamaa mwingine ni huyu aliharibu kazi hivi majuzi kutoka Amerika, mahali alikuwa na kula 100 million per month, akaharibu akakucha. Ndio yule anatembea within Kisii and Nyamira, anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Imagine hata yeye pia hana pesa ya kampeni. Hawa ndio watu mnatuambia ati waende kuokoa Wakenya. Hiya hawa sisi hatuwaoni kabisa. Viongozi rasmi wa upinzani, mimi nakwambia sisi hatuwaoni kabisa, na hamtawezana na Ruto. Mimi nawaambia ukweli. Afadhali niwaambie ukweli mchana peupe, hamuna pesa. Kama mumeanza kupeana Sifuna, imagine wewe ndio ulikuwa unajigamba, unajipiga kifua, eh? Unajipiga kifua, unatuambia uko na pesa. Saa hii paybill ni ya nini unaanza kupeana? Ile upendo tulikuwa na Raila Amolo Odinga, ile upendo tulikuwa na Raila Amolo Odinga tulikuwa tunamchangia. Wewe hatutakuchangia hata shilingi hata moja. Hiyo usahau vile ulisahau matiti ya nyanya yako. Sifuna, mimi nakwambia usahau vile ulisahau matiti ya nyanya yako. Hakuna pesa tutakuchangia my friend, hakuna pesa. Mheshimiwa William Samoei Ruto ndio anajenga nyumba Western. Unaanza kuambia watu wa Western ati nyumba za affordable house, ati asitakikani. Tumekuangalia, tumekuona, akili yako iko chini kabisa, na hakuna pesa tutakuchangia kabisa, na hautaona hata shilingi. Mimi nakuambia hautaona. Ati Mluhya hataki kukaa nyumba ya ngoroba, anatakana akaa nyumba ya chini, ati afuge kuku. Kiongozi mzima ambapo hauna hata haya, hauna hata akili kuongea vitu kama hiyo, eh? Ati Mluhya hawezi kaa nyumba ya ngoroba, ati akae nyumba ya chini ndio afuge kuku. Hiyo ndio siasa sasa Sifuna unaanza kufanya. Mimi nakuambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mwaka wa 2027 Sifuna hapa Nairobi, mimi nakuambia hapa Nairobi tutakunyorosa asubuhi mapema kabisa. Uende Western, uende ukatafute shamba, ununue trakta, uende kufuruta miwa kutoka Trans Nzoia, upeleke kwa factory upate pesa kama una pesa mpaka saa hii.